Mahali ambapo kuna kushinda, maana yake kuna kushindana. Huwezi ukaitwa mshindi bila kushindana. Kwa hiyo milango ya mbinguni inashindana na milango ya kuzimu, lakini milango ya mbinguni itaishinda milango ya kuzimu. Mahali pa kushindana lazima ushindane. Kwa kwenye wokovu hakuna ushindi wa mezani. Yesu anasema kesheni mkiomba, wewe unalala. Yesu anasema namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Wewe ufungi, unapiga msosi Januari to Desemba mwanangu. Mpaka umenenepa mpaka nywele. Kwa kwenye wokovu hakuna ushindi wa mezani. Kwenye wokovu kanuni yake ni kushindana na kushinda. Ushindane ushinde. Usiposhindana haushindi. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wakafika katika nchi, katika eneo linaitwa Refidimu. Refidimu walikaa watu wa kabila la Waamaleki. Amaleki ni wajukuu wa mzee Esau ndugu yake Yakobo. Watu hawa walifidimu, wakaweka zuio, wakaweka roadblock, wakasema hawa wana wa Israeli hawapiti hapa. Unaweza ukawa na maono, unaweza ukawa na mipango, unaweza ukawa na imani. Haimzuii shetani, haimzuii adui kukuzuia. Kwa wachawi watakuwekea roadblock. Nasema wachawi watakuwekea roadblock, watakuzuia njiani, hakuna kupita hapa. Wakawazuia wasipite, wanakwenda kwenye ndoa wasipite, wanakwenda kwenye elimu wasipite, wanakwenda kwenye kilimo wasipite, wanakwenda kwenye kazi wasipite, wakawazuia. Wakina Musa wakaelewa hii ni shughuli. Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu. Musa akamwita Yoshua akamwambia, bwana mdogo, beba silaha. Chukua na vijana wenzako, beba silaha. Sisi ni wazee, hatuwezi kufunga. Sisi ni wazee, labda hatuwezi kuomba. Nenda kwenye maombi, nyinyi mtuwakilishi haraka. Maombi ni silaha. Musa akaenda kwenye mlima, kwenye madhabahu. Biblia inasema akaenda kwenye mlima wa Bwana. Kila mlima sio wa Bwana, lakini huu ulikuwa ni wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana. Maana yake akaenda madhabahuni. Biblia inasema Kutoka 17:11, Musa alipoinua mikono, Israeli. Na wewe ukiinua mikono mbele za Mungu, kushinda utashinda. Sasa wale rafiki zangu wanaosema tunamwachia Bwana, wanipe andiko. Nipe andiko linalokuambia wewe usiombe, usiinue mikono, umwachie Bwana apigane mwenyewe. Pigana mwenyewe Bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe andiko vizuri kwamba wewe urare tangu Januari, wewe unarara tu. Lakini hapa tunaona principle ni kuomba. Maana yake vita ya kimadhabahu lazima ipiganwe.